Kuanzia sasa wanapokuja watu wetu wa Wizara ya Ardhi kuja kupima eneo hili, muwape mashirikiano, msiwabuhudhi, wala hakuna sababu ya kutumia nguvu ya aina yoyote. Tangulizeni busara, kwa sababu hakuna maslahi yenu yoyote yaliyoguswa. Sitarajii kusikia wala serikali haitarajii kusikia tena kwamba Wizara ya Ardhi imekuja hapa, wananchi wanakuja kutaka kupimiwa eneo lao, nyinyi mnazuia. Sawa, hayo ni maamuzi ya serikali. Kwa kinachofuata tunatakiwa kuyasimamia maamuzi hayo. Kukiwa na tatizo lolote, tumieni busara kulileta wizarani, kulileta kwa Komodo, tushirikiane katika kutatua. Kwa hiyo agizo langu kwenu ni kwamba Wizara ya Ardhi na wananchi, Wizara ya Ardhi ndio yenye jukumu la kuja kupima. Kwa wananchi wanapokuja kupimiwa eneo lao, nyinyi mtoe mashirikiano, msizuie wala msiweke kikwazo chochote. Sawa sawa. Lakini nimewasihi sana sana, najaribu kuwaambia sana, msitangulize nguvu. Wananchi hawa hawahitaji kutumiwa nguvu kwa kila kitu. Sisi tupo kwa ajili yao na nyinyi mpo kwa ajili yao. Tangulizeni siku zote busara, hekima. Haya ndio watakaotusaidia. Hawa ndio walipa kodi wetu. Wakishakulipa wao kodi ndio tunalipwa sisi mawaziri, mkuu wa mkoa na nyinyi pia. Sasa msitangulize sana nguvu, na ndio maana kule nimewaambia kwamba msingi wa uaskari ni nidhamu. Yaani sisi tunaitwa maaskari kwa sababu ya nidhamu. Tukiivua nidhamu, sisi sio maaskari tena, tutapewa jina jingine ambalo pengine hatustahiki. Maana watatokea watu watatuita wahuni, tutaona kama tumenyasa. Kutangulizeni nidhamu kwa kila kitu. Huo ndio msingi. Wananchi ndio wezenu hawa. Hapa nyinyi hamna uwezo wa kulinda hapa hata kidogo. Lakini nani atawasaidia kuwapa taarifa? Nani anapitisha magendo? Nani anafanya nini? Ni wananchi hao. Sasa leo mkianza kuvutana nao, kazi yenu itakuwa ngumu. Mtaonekana kama kwamba hamfanyi kazi, maana magendo yataingia, wengine watafanya vitu vya ajabu. Kumbe tatizo ni nini? Mlikosa mashirikiano kwa wananchi. Na kwa nini wananchi hawakuwapa mashirikiano? Kwa sababu wananchi wenyewe mlionekana kuwapuuza, kwa kutokuwajali, wakati mwingine hivyo kuwasukuma sukuma. Kuna shida gani ya kuwaruhusu kupima eneo lao? Kwa nimesema kwamba waruhusiwe wananchi kupima eneo lao kupitia Wizara ya Ardhi. Sitarajii na serikali haitarajii, si mkuu wa mkoa, si waziri wa ardhi, si mheshimiwa waziri wa mawasiliano na serikali kwa ujumla, hatutarajii kupata tena kadhia hiyo ya kwamba KMKM wanazuia wananchi kupima eneo lao. Hapana, nyie hakuna maslahi yenu hapo. Mimi nafikiri tumeelewana. Asanteni sana.